Kufuatia kauli ya serikali ambayo imetolewa na Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba mapema leo bungeni kwenye mkutano wa nane kikao cha sita, ikizungumzia kuhusiana na kupunguza masuala ya tozo ambayo ilikuwa ni malalamiko kwa wananchi hapa nchini Tanzania na ilikuwa ni swala ambalo limezungumzwa kwa kiasi kubwa. Baada ya kauli hiyo, tumefanya mazungumzo na baadhi ya wabunge na huyu ni mbunge wa jimbo la Momba Mheshimiwa Condester Sichalwe ambaye anatoa maoni yake kuhusiana na maamuzi haya ya serikali.
Kwanza kabisa niseme naipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwa serikali sikivu. Jukumu la kwanza kabisa duniani namba moja kwa serikali yoyote, cha kwanza kabisa ni kusikiliza watu wake na kuhakikisha kulinda usalama wa watu wake. Kuwasikiliza watu wako na kulinda usalama wao ni pamoja na yale ambayo yanaweza yakawafanya wasiwe comfortable, yani yasiwape uhuru wa kutekeleza majukumu yao, kwa sababu lazima tujue kwamba hakuna serikali yoyote duniani bila watu. Kwa watu wao ndo wanaunda serikali na watu wao ndo wazalishaji wa kwanza namba moja ambao ni lazima waitengeneze serikali. Kama vile tunaweza tukaona kipato cha kwanza namba moja kwenye serikali yote ni kuhusiana na kodi. Mlipa kodi ni nani? Ni mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo kama kuna mazingira ambayo yanamfanya mwananchi asiwe huru, asiwe comfortable, ambayo yanamharibia uzalishaji wake, kwa hiyo yataweza kumfanya mwananchi huyu asiweze kuzalisha na serikali haiwezi kukusanya kodi. Kwa swala la tozo, lengo la serikali lilikuwa ni zuri, kuhakikisha ina support miradi yetu. Na tunaweza tukaona hata sisi majimboni iko baadhi ya miradi ambayo tumepata kutoka kwenye tozo. Lakini kama ilionekana hizi tozo zimeendelea sana kuwakera wananchi na kuwagafirisha. Lakini pia sababu hii ilisababishwa na nini? Ilisababishwa na kwamba kipindi ambacho tozo nyingi zilikuwa zimeongezeka ni kile kipindi ambacho nchi na dunia kwa ujumla ilipitia changamoto. Mfano, dunia kwa ujumla tumeona tulipitia janga la uviko. Janga la uviko lilikuwa ni endelevu, pamoja ilikuwa ni kuanzia 2019, 2019, 2020 mpaka kufika hii tulio 2021 iliendelea kuwepo. Iliathiri shughuli nyingi sana za kiuchumi. Shughuli nyingi za uchumi ziliathirika kutokana na janga la uviko. Wafanyabiashara wameathirika, wakulima wameathirika kutokana na viko vitendea kazi vingi ambavyo tunategemeana sisi especially kutoka nchi za Ulaya. Lakini nakana na Ulaya wenyewe wanategemea vitu kutoka kwetu. Lakini mipaka ilifungwa, kwa kuna watu walikuwa hawawezi kuzungusha biashara zao. Kwa biashara nyingi zilifungwa, viwanda vingi vilifungwa. Kwa uzalishaji kwa wananchi wa Afrika kwa ujumla, lakini na Watanzania wenyewe ulipungua. Kwa mwananchi kile kiwango ambacho alikuwa anategemea angezalisha hata asiweze kufeel ile pinchi ya tozo. Ni lazima ifeel kwa sababu maisha yenyewe tayari yamekuwa magumu. Lakini unaweza kuangalia kwa nchi yetu tulipata changamoto sana ya mvua. Mfano mimi nikiongelea kwenye jimbo langu ambapo sisi ni wakulima kwa asilimia 95. Mwananchi aliyoko Momba na sehemu zingine nchini kote Tanzania ambaye anategemea kilimo, kwa anategemea akipata mazao ndio benki yake, aende hospitali, asomeshe watoto, anunue nguo, ajiendeshe kimaendeleo, shughuli zozote, na ndio hicho hicho chakula aweze kula. Sasa kama mwananchi huyu mwaka huu, mwaka uliopita mbolea ilikuwa bei ghali ambayo ilikuwa imesababisha na janga la uviko. Mwaka huu sio serikali imesababisha, hapana, ni mambo, ni majanga ambayo yanatokea, inaweza katokea na nchi yote. Kulikuwa hakuna mvua. Kwa mwananchi huyu hajazalisha. Kwa tayari mwananchi huyu ana mzigo wa kujipambana namna gani ajiendeshe maisha. Sasa na anapoona ile pinchi ya tozo ipo hata kama ni kidogo, anaweza akaifeel. Kwa mwananchi hawezi kulipa hata kodi vizuri. Mfano kama kule jimboni kwangu, wananchi wanalalamika hata kuchangia maendeleo ya kawaida, kwa sababu wanaona gharama za chakula ni kubwa. Tumezoea mtu ambaye hata hakulima mahindi, labda alilima mpunga, mahindi bei ya kuanzia inaanzia kuanzia shilingi 3000, 4000 mpaka 5000. Lakini hivi tunavyoongea bei ya mahindi jimboni kwangu inaweza kuanzia 15,000 mpaka 25,000. Sasa mwananchi hajazoea, hakulima mwaka wa nyuma hakutunza cha kutosha kukua na mbolea, mwaka huu mvua zilipungua. Siku hata ndo maana hata akiwekewa tozo shilingi 2000 anaweza akaifeel na inamuumiza sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema nia ya serikali ilikuwa njema kuweka hiyo tozo, kwa sababu wa kuijenga Tanzania na kusapoti miradi yote ya serikali, hata kama serikali itaweka hela, sababu ni hela hiyo hiyo zimetokana na kodi zetu, zimetokana na shughuli mbalimbali, serikali inakusanya ile iweke miradi. Lakini pia iko namna ambayo mwananchi lazima achangie kwa namna nyingine, ikiwa na pamoja na hizo tozo ambazo zimewekwa. Sasa mwananchi atachangia nini ikiwa katika vipindi vilivyofuatana hali ilikuwa ngumu? Kwa nia ya serikali ilikuwa njema kuweka hiyo miradi tulipie tozo, lakini situation tuliyokutana nayo wapi imekuwa ngumu kusapoti hawa watu ambao wao ndo wanabidi walete hizo hela, sisi Watanzania wote tulete hela ili tuweze kujenga hiyo miradi. Kwa mimi niseme nia ya serikali ni njema, Iliweka, lakini hata ilivyotoa ni njema, inaendana na mazingira, na serikali yoyote duniani inabidi iende na mazingira kulingana na watu wake ambavyo wanaona ni namna gani waweze kuendeshwa na watengeneze mazingira katika kujenga nchi yao.
Unadhani nini ambacho labda serikali ingepaswa kukifanya ili kuweka uzani balance, kisiwaumize wananchi na kisikwamishe serikali?
Kama ambavyo nimeeleza kutoka kwenye maelezo yangu kwamba miradi hiyo ambayo inaletwa ni ya wananchi ambao ndio sisi wenyewe. Lakini hao wenyewe walikuwa inabidi wachangie miradi ni wananchi wenyewe ndio walikuwa wanachangia hizo tozo wajenge. Kwa miradi hiyo ni ya wananchi na tozo walikuwa wanatoa ni wananchi. Kwa serikali nayo nia njema, ili sasa hivi lazima wawatolee wananchi wa mzigo. Kwa sababu sasa wananchi wanalalamika sana, wanapiga kelele. Kwa hawatapata comfortability ya kuzalisha. Kwa hata kama hiyo miradi itakuja, lakini watumiaji wenyewe wananungunika. Ni sawa sana wewe ujenge nyumba nzuri, lakini umejenga nyumba nzuri kwa ajili ya familia yako. Ile nyumba haiwapi comfortability watu wanaokaa kule ndani. Utakuwa umejenga nyumba hiyo itakuwa ni kama haina, yani haukukusudia kile ambacho ilikuwa inafanya. Serikali na wabunge tutaendelea kukaa tena kushauri namna ipi nzuri ambayo haitamuumiza mwananchi na pia haitakwamisha serikali. Hivyo ndio ambavyo naweza nikasema. Lakini kwa sasa hivi jukumu ambalo serikali imefanya na hatua ambayo imechukua ni nzuri kabisa, ili angalau kutokana na situation tulionayo iweze kuwa accommodate wananchi wetu pia, ili waweze kukusanya pia kodi katika mazingira mengine ambayo kwa wanakusanya. Tutakamilisha tu miradi. Tunaamini serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali ambayo ni giant na sikivu. Tutafanya, tutafika.
Kuna namna ambavyo tunaona kama nchi yetu tunachelewa hivi kwa sababu tunaweza tukaweka vitu ambavyo vinataka kuipeleka nchi yetu kwenye mafanikio, lakini mwisho wa siku na yatokea malalamiko kama haya. Tunaweza tukasema hivyo.
Hapana, ndo kama ambavyo nimesema kwamba situation tuliyokuwa nayo, inawezekana pia serikali imeona kwamba hata uzalishaji wenyewe ulipungua kwa kuangalia kwamba sisi nchi yetu tunategemea sana kilimo. Lakini mwaka huu kuna baadhi ya zile sehemu ambao wanategemea sana kilimo na wanategemea kilimo cha mvua, uzalishaji ulipungua. Kwa hiyo hatutaweza kwenda na situation zote, na hata COVID yenyewe hata kama itaendelea kuwepo, suluhisho yake ishaanza kupatikana. Kujua kwamba kukiwa kuna kinga, kukiwa kuna hivi, kwa watu wanaweza kaendelea kutekeleza majukumu yao. Hapo awali ilikuwa ngumu kwa sababu hata kinga yenyewe ilikuwa haijagundulika. Kwa watu walikuwa wanashindwa kufanya kazi kwa sababu walikuwa wanajifungia huko indoor. Lakini sasa hivi watu wametoka nje. Na kama changamoto uzalishaji ulipungua na mapato yalipungua kutokana na hilo janga, suluhisho limeshapatikana. Kama sasa hivi mwaka huu watu kupata mvua za kutosha, unaweza kuona bajeti ya kilimo imeongezeka, serikali imejipanga kujiwekeza sana kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa ni matumaini yangu ni kipindi cha mpito tu. Jambo lote linapotokea janga, lazima kuna vitu vitaharibika, lazima kuna vitu vitaslow. Kwa inawezekana sasa hivi tozo zimeondoka ambazo zilikuwa zinasababisha kuwepo na miradi. Inaweza zikasuasua tu kwa muda, lakini tunatafuta suluhisho la kudumu ambalo litaturudisha tena kwa ajili ya kutekeleza yale malengo ambayo serikali ilikuwa imejiwekea, kwa sababu kama ambavyo nimesema hapo awali, miradi ni kwa ajili pia ya wananchi hao ndio ambao tunahitaji hiyo miradi, ambao ni mimi pamoja na wapiga kura wetu wengine walioko kote Tanzania.
Na huu ni mkusanyiko wa yale yote ambayo yanajiri kutokea hapa bungeni jijini Dodoma. Asante kwa kuwa karibu nasi, endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea kujiri. Tutakutana hapo kesho kwa vikao vya bunge na mwendelezo wake. Ulikuwa nasi mimi ni Emmanuel Charles kwa usaidizi mzuri, mwenzangu ni Fadhili Komba.